Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Leo Mpenja TV tumetembelea maeneo ya chuo cha polisi huku Kurasini ambapo wanafanya mazoezi Polisi Tanzania, na ikiwa ni kujinoa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa kule Ilulu Lindi tarehe 16 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Na hapa niko na kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo, tuweze kuzungumza naye kuelekea mchezo huo, lakini pia aweze kutujuza kwa ligi kuu ya NBC Polisi Tanzania ni namna gani ambavyo ameiona zile mechi ambazo walikutana nazo, kwa sababu tayari walishacheza michezo 26 na wakawa wameshinda michezo 7, wametoa sare michezo 12 na wamepoteza michezo 7 wakiwa na alama 33. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba Namungo ambao wanakwenda kukutana nao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya tatu katika michezo 26 ambayo tayari wamecheza, wameshinda michezo 9, wametoa sare michezo 10, lakini wamepoteza michezo 7 wakiwa na alama 37. Kwa tofauti pale tunapata ni alama 4. Wanakwenda kukutana katika dimba la Ilulu. Nazungumza na kocha msaidizi wa Polisi Tanzania George Mketo kwa namna ambavyo mchezo huo anavyokwenda kuona. Coach, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pole na mazoezi na hongera pia.
Asante, shukrani, na mazoezi yanaendelea vizuri.
Kocha, nataka nifahamu Polisi Tanzania msimu huu wa ligi kuu ya NBC mlianza vizuri sana. Kila mmoja akanasema ese polisi wana moto kweli kweli, lakini hapo baadaye katikati mambo kama yakawa sio mazuri sana, na sasa hivi tena mpaka kufika nafasi ya 7 kwenye msimamo si ndogo. Labda ligi ya NBC wewe ulionaje kocha?
Kwa kweli awali ya yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza ligi yetu vizuri kwa kutokana na maandalizi mazuri tuliyoyafanya tukiwa mjini Mwanza. Mwanzoni mwa msimu tulifanya maandalizi ya mwanzo wa msimu tukiwa Mwanza. Naamini yale maandalizi ndio yalituchukulia sisi kufanya vizuri katika ile michezo ya mwanzo. Lakini kuyumba hapa katikati kulitokana na namna mbili. Namna ya kwanza ni majeruhi kwenye kikosi chetu. Timu yetu kwa namna tulivyoisajili na dirisha lilikuwa lishafungwa, timu yetu ikapata majeruhi ya wachezaji kadha, kwa hiyo tukawa tuna ufinyu wa kikosi. Ule ufinyu wa kikosi ukatuchukulia sisi kuyumba kidogo. Lakini mara hii baada ya michezo miwili ya mwisho timu yetu sasa imerejea kwa kamili, yani timu nzima, wachezaji wote wako kamili, wachezaji wote wako wazima, wanafanya mazoezi vizuri. Ndicho hicho kitu ambacho tulikuwa tunakikosa na hatimaye sasa hivi tumekipata. Ndio maana tumepambana kuweza kurudi kwenye nafasi yetu ya 7, japo malengo ya timu na jeshi la polisi kumaliza katika nafasi ya 4. Kwa hiyo tunapambana kutimiza malengo ya jeshi la polisi na malengo ya timu kwa ujumla katika season ya 2021 2022.
Umezungumzia kuhusiana na majeruhi. Tunakumbuka hapa katikati Vitalis Mayanga ndo tulipata taarifa kwamba hakuwa vizuri. Sasa hivi afya yake iko vipi? Tumeona anafanya mazoezi mepesi mepesi hapo.
Ndio ninachozungumza. Sio Vitalis tu, tulikuwa tuna ufinyu sana wa kikosi, wachezaji wengi ndio Vitalis, tulikuwa na wachezaji kadha wa kadha walikuwa wana majeruhi, lakini sasa hivi nashukuru Mungu wote wamerejea. Kama ambavyo na wewe umesema kwamba Vitalis karejea, ni kweli ana wiki sasa anafanya mazoezi mepesi, na hatimaye ndio hicho kitu tunachomshukuru Mungu kwamba tunasema kikosi chetu kimerejea, ndio hivyo. Timu nzima yuko kwa ujumla inafanya mazoezi safi na wachezaji wote wazima na hakuna mchezaji ambaye anakosa mazoezi, wachezaji wote wanafanya mazoezi. Timu nzima ya polisi iliyosajiliwa katika msimu huu.
Coach, katika michezo 26 ambayo tayari mmeshacheza, bila shaka kuna michezo ambayo ilikuwa ni ya jasho kweli kweli. Tunatamani kufahamu na watu washabiki pia wa Polisi Tanzania waweze kufahamu kweli hii michezo ilikuwa ni ya jasho na watu walipambana kweli kweli.
Kwanza tunasema michezo ambayo polisi wanapambana kwa ushindani mkubwa tuseme ni mechi mbili kama sio moja, kwa maana ya Polisi Tanzania na Tanzania Prison. Wenyewe ndani ya wizara wanasema dabi ya ushemeji. Dabi ya ushemeji, ndani kuna ushindani mkubwa ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Kwa hiyo kuna tambo zile za huko maofisini na kuna tambo za ndani ya kiwanja. Kwa hiyo mechi ya Tanzania Prison na Polisi huwa inakuwa mechi ngumu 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 sana. Na ndio maana mechi hizo huwa haziamuliwi kwa matokeo zaidi ya goli moja. Sisi tumewafunga Prison mara mbili lakini goli moja moja. Na wao pia wametufunga goli moja Mbeya. Kwa hiyo katika mechi tatu tulizocheza katika season hii, wao wametufunga mechi moja tu, lakini sisi tumeshinda mechi mbili. Tumeshinda mechi moja ya ligi na mechi moja ya FA. Hiyo ndio mechi moja ngumu ambayo tunakutana nayo sana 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 kiukweli katika season hii. Na season nyingine nyingi ambazo tumecheza nao wale jamaa, huwa mechi zao za Polisi na Tanzania Prison huwa ni ngumu kweli.
Nini ambacho hutokisahau coach katika ligi kuu ya NBC?
Mpira una matokeo katili. Mpira una matokeo katili sana. Kitu ambacho siwezi kukisahau ni mechi kati ya Polisi na Ruvu tukiwa kwetu. Tuliweza kuongoza kwa muda mrefu sana.
Lakini hatimaye katika majira ya jioni kabisa wale jamaa walipata goli dakika mbili za nyongeza, dakika ya 92 wale Ruvu wanasawazisha goli. Kikweli kile kitendo kikweli kilituumiza. Sio mimi tu, timu nzima kwa ujumla, hata wachezaji pia, kwa sababu ni kitu ambacho hatukitarajia. Pia tulitegemea tukipata pointi zile tutazidi kwenda kwenye nafasi zetu ambazo ndio tunaelekea kwenye malengo yetu.
Kama nikirejea nyuma, nilisema Polisi Tanzania mlianza vizuri ligi kuu ya NBC, lakini katikati kutokana na changamoto mambo hayakuwa vizuri sana, lakini sasa hivi mmeanza tena kuja juu na malengo yenu ni kumaliza katika zile nafasi nne. Mwalimu, nini ambacho mnakaa sasa hivi sasa kuzungumza na wachezaji ili kuhakikisha kwamba msirudi tena chini, muweze kufikia malengo yenu?
Kikubwa ni timu tunavyo train, ni namna gani timu tunaifanyisha mazoezi kwa ajili ya michezo husika. Kwa hatua tuliopo sasa hivi, mimi naamini kitu kikubwa tu ni kutengeneza ujanja na ufundi, ndio sehemu pekee ambayo tunaitengeneza ili iweze kutupa matokeo katika kila mchezo na hatimaye tumalize ligi katika malengo ya klabu na jeshi la polisi kwa ujumla.
Tuje sasa katika mchezo ambao uko hapa siku za usoni na Namungo Football Club, wenyewe wanajiita wauaji wa kusini, mnakwenda katika uwanja wao wa nyumbani Ilulu kule Lindi. Tunafahamu tu ya kwamba mchezo wa kwanza mkiwa mko nyumbani mlitoka nao suluhu bila kufungana pale. Huku maandalizi yako vipi kwenda kukabiliana nao?
Tunasema tunaendelea kufanya maandalizi yetu mazuri katika kiwanja chetu hapa cha polisi Kurasini, na mimi naamini tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana na wanaume 11. Kwa namna timu yetu tunavyoandaa, malengo makubwa na nia kubwa ni kupata ushindi, hakuna kitu kingine. Na ndilo hitaji letu, lakini vyovyote iwavyo tunahitaji kupata alama tatu ili pia kupunguza nafasi. Kwa sababu tunasema tupo kwenye malengo, kwa sababu Namungo ambao wako nafasi ya tatu ametuzidi pointi 4 sawa na michezo miwili. Kwa mimi naamini tukifanya vizuri michezo miwili ukiwemo na wakwao, tutakuwa tupo ndani ya malengo tu. Mimi naamini tutapambana na hatimaye tukimaliza ligi kwenye malengo yetu, inshallah tutafurahia kwa sababu tumetimiza malengo ya klabu kwa msimu huu.
Morali kwa wachezaji ikoje?
Morali kwa wachezaji iko juu kama unavyoona. Kwa ukweli kitu pekee cha kumshukuru Mungu kwamba tulianza timu nzima wachezaji wote wakiwa wazima kama hivi unavyoiona timu, na ndivyo tunavyoelekea mwisho. Kwa mimi naamini mbele kuna nuru, kuna mwanga unakuja. Kwa maana tulianza tukiwa wazima kikosi chetu kamili na hatimaye tunamaliza tukiwa wazima katika kikosi chetu kamili. Kwa hiyo tulianza tukiwa wazima tukafanya vizuri. Naamini kwa uzima tulionao pia tunamaliza tukiwa wazima, kwa hiyo tutafanya vizuri.
Nini sasa unawaambia wana Polisi Tanzania?
Mashabiki wa Tanzania Polisi kwa ujumla wake, kama ilivyo kwa slogan ya timu kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu, tuendelee kuwa wamoja, tuwe wamoja, tupambanie timu yetu, waitegemee timu yao na waiamini kwamba malengo ya timu kwa msimu huu 21 22 tutatimiza malengo yetu ya kumaliza nafasi nne za juu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakipambania na maandalizi ndio haya tunaendelea nayo ili tuweze kutimiza malengo katika msimu huu. Mwisho wa ligi tusimame katika malengo yetu, ndio hicho kitu pekee ambacho tunakipambania kwa sasa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni kocha msaidizi huyo wa Polisi Tanzania George Mketo, tukiweza kuzungumza naye kwa namna ambavyo yeye ligi kuu ya NBC alivyoiona kuanzia mwanzo mpaka hapa kufika michezo 26 ambayo tayari wamecheza, lakini pia wakiendelea kujinoa kwenda kukabiliana na wauaji wa Kusini Namungo Football Club tarehe 16 mwezi huu wa 6 mwaka 2022 katika dimba la Ilulu pale Lindi mjini. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kama unatafuta kampuni kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako kutoka China, basi waone Mapembe Lokago, hakika hutojutia. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712 337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.